Mimi nakwambia, kwani kuna shido? Kwani vipo jamani? Ukisikia kauli hii unaweza kusema vipi leo huyu na hizi salamu za hapa na pale, kwani hizi salamu zina mwenyewe, si ndivyo? Lakini mimi nakwambia mwenyewe niko naye hapa na nimemkamata leo, Dickson Samson Makwaya, si ndivyo? Wewe unafahamu kama Bambo, tusipigizane kelele, samahani, si ndivyo? Niko naye hapa na tutakula naye story mbili tatu, karibu. Bambo, nitaondoka nalo hili.
Nafikiri katika namna tu ya kuhangaika. Mimi nilianzia majina tofauti tofauti kidogo, lakini kuna mtu mmoja tu akaja akanifuata, akaniambia, alikuwa binamu yangu, sasa hivi ni marehemu. Akaniambia watumie majina yenye silabi ndefu sana. Jina baya kada wangili. Tumia jina fupi lenye silabi chache. Bambo, si ndio? Silabi mbili, Bambo.
Unamaanisha nini?
Haichoshi hata mtu ufanye claiming capacity, hata mwenye claiming ndogo anaweza kutaja jina Bambo. Sio mtu kaitwa kudunduliza. Mwaka mbaya. Malingito, msitu unalipuka moto. Umeona, hiyo jina gumu sana. Kwa hiyo na kwa nini tukachagua Bambo? Kwamba kule kwetu Songea ni utangulizi fulani, sijui utanielewa kitu kama hiko. Kama mtu unaenda kumkopa labda mbuzi, una shida yako, unataka uchinje, yeye ana mbuzi kubwa kubwa, una wadogo wadogo tena majike. Ukienda pale unataka kumwambia hilo swala, huwezi, kama anaitwa Frank, huwezi kumuita Frank, lazima useme Bambo Frank. Yeye ndiye anavimba, anasikia kifuraha pale, lazima uweke Bambo. Sasa sijui ile mbele pale Bambo ina heshima gani?
Okay. This time around umetusurprise sana kwa sababu hatukutegemea, tunakuona kwenye kichupa hiki hapa na Kingwendu. Kuna ugumu gani kwenye upande wa muziki ukilinganisha na upande wa uigizaji?
Ndio. Nafikiri katika upande wa kichupa hakuna ugumu sana.
Hakuna ugumu.
Mambo yanakuwa vile vile tu, inaona kwamba nategemea huko katika awareness gani.
Na kwako naona imefanya kama imekushtua hivi, naona kuna kibao umekuwa ukiongeongea hapa, kwani kuna shida unataka uachie kibao? Kuna ukweli ndani yake?
Ni nyimbo nyingi tu mtaziona. Kuna nyimbo ya kampeni ya Mama Samia ninayo vizuri tu na mtaiona vile soon. Nafikiri hata katika uzinduzi wangu hiyo Jumamosi mtaiona hiyo nyimbo, mtaisikia na kuiona. Na pia nina Kitambi remix. Nimeimba mimi, ameimba Joniko Flower Maua, ameimba Gleason Semsekwa, na ataimba Chazi Baba, alafu mpiga solo ni Eli Chinyama. Kitambi remix. Na
Lakini unakuwa unatupa radha ambayo ni muziki ambao una vichekesho ndani yake, na maana
ndio maana yake yani ni kitambi, nafikiri wewe ushawahi kuisikia. Katika swala langu Jumamosi hapo Mambo Beach na nina tiketi zangu kama hizi.
tayari kwa ajili ya VIP na watu wa kawaida.
Zipo hapo. Na watu wa kawaida tiketi zipo hapo. Nazindua Wakongo Stand Up Comedy Show pamoja na kitabu changu naitwa Bambo na Sanaa na Changamoto Zangu.
So hii ni exclusive kabisa, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuisikia kutoka kwa Bambo mwenyewe live mwenyewe amesema kupitia CFM Tanzania, si ndio, 103.3 kwamba Jumamosi tarehe 23, tarehe 26, si ndivyo, mwezi huu wa 10 2024 na jambo lake pale Mambo Beach.
Yeah, tarehe. Pale tiketi, yani kwa watu ambao hawajapata tiketi jamani, karibuni kuanzia saa 1 mambo yanawaka moto. Ni tiketi unazikuta pale mlangoni. Ziko za kawaida 10,000, ziko za 50,000, zipo za wale ma VIP wale, meza ya watu 10 pale milioni 1. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
So yalikuwa haya.